Siri imeibuka miongoni mwa wanadada wawili warembo sana hapa nchini Tanzania ambao hivi karibuni walikuwa na ugomvi mzito kutokana na biashara, ambapo mmoja wapo aliposti kwa bei tofauti na mwingine akaja kupost kwa bei ya chini zaidi. Na hao si wengine bali ni mwanadada Fahyma ambaye ni mke wa Rayvanny pamoja na Niffer ambaye pia ni mfanyabiashara wa vitu vingi vingi tu. Sasa nikukumbushe kidogo, ugomvi wao ulikuwa ni kwamba Fahyma alikuwa ameposti nguo ambayo alikuwa anaiuza kwa shilingi milioni 1, lakini baada ya muda mfupi tu Niffer naye akaposti gauni ile ile kwa shilingi 350,000. Swala hilo liliibua mtafaruku mkubwa sana huko kwenye Instagram, ambapo kila mtu alikuwa anatoa maneno tofauti tofauti kulingana na hilo, ambapo wengi sana walimzungumzia vibaya Niffer wakimwona kama ni mtu ambaye ana roho mbaya. Sasa siri ya ugomvi huo imejulikana. Unaambiwa chanzo cha huo ugomvi sio ile nguo, lakini kuna kitu nyuma yake ambacho kimetokea, ambapo hawa wawili waligombania bwana mmoja. Usishangae, hata mimi nimeshangaa, lakini ndio hivyo habari za mjini zinavyosema kwamba Niffer alikuwa na mwanaume mmoja ambaye siku za nyuma Mange Kimambi aliwahi kuposti kwamba Niffer ana bwana ambaye ana pesa nyingi, ambaye ndiye anamsaidia kwenye vitu vyake, mitaji na kila kitu, ni mtu ambaye ana pesa. Sasa huyo alimtaja kwa jina moja la Yahaya. Sasa baadaye Mange Kimambi baada ya ugomvi huo kupitia app yake aliandika pia kwamba huyo Yahaya kumbe aliwahi kutoka pia na mwanadada Fahyma. Kwa hiyo Niffer kuharibu ile biashara ilikuwa ni kulipa kisasi kwamba huyu mtu aliniharibia kwenye maisha yangu, aliniingilia kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuposti namna ile, akaharibu biashara ya Fahyma.
Habari zenu ndugu zangu, habari iliyonifikia sasa hivi, dada yenu natetemeka, natetemeka. Mbona jicho limefunga jamani, mbele natetemeka hivi mikono. Anyway, kwanza naomba mniamshie watu, niamshieni Fahyma, alafu niamshieni Niffer, alafu niamshieni Rayvanny.
Wanangu walikuwa wanajiuliza tatizo ni nini? Kama ni nguo, si angesubiri mwenzake auze alafu baadaye na yeye aje kuuza biashara hiyo hiyo. Sasa taarifa ambazo zimesambaa mitandaoni ni hiyo kwamba walikuwa na bwana mmoja ambaye anajulikana kwa jina moja la Yahaya. Japo Yahaya huyo mpaka sasa bado wambea bado hawajaipata picha yake na hawajajua undani wa taarifa kumuhusu Yahaya, lakini za ndani kabisa ndo iko hivyo. Hii ni Sukari Media.